Awape neema na waongoze, awape kibali. Sema amen. Najua hapa hatuwezi kosa wageni, na wale ni wageni wetu, karibuni sana. Mungu awabariki, awape neema na waongoze kila mmoja. Nataka tukachukue nafasi hii tukaelewe sehemu ya Roho Mtakatifu na kukombolewa, hatari ya kukombolewa. Na tunapoingia katika hii sehemu, ningependa tuianzie katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 16. Kwa hivyo nataka tukaangalie sehemu hii vizuri, na tunapoangalia hii sehemu sawasawa tutajua majukumu ya kukombolewa. Haleluya. Sema amen. Nataka tukaangalie sehemu ya kukombolewa na hatari iliyepo katika hali ya kukombolewa. Kwa hivyo nataka tukumbuke ya kwamba tulipoingia kwa mawasiliano ya Roho Mtakatifu tuliweza kuelewa tangu mwanzo pale palipokuwa na sheria, tulikuja tena tukapata upazi wa Roho Mtakatifu, na Roho akawa akifanya kazi ndani yetu, na mpaka wa leo huyu Roho anafanya kazi. Sema amen. Na kwa hivyo, kwa sababu huyu Roho anafanya kazi, bado kuna hatari katika hali ya kukombolewa kwa wale ambaye wako katika Roho. Kuna vipengele kadhaa nitaweza kuviangalia ili tukaelewe tunapokombolewa ile nafasi inatumika. Sema amen. Kwa hivyo ningeomba tuingie kwa Biblia mara moja ndio niweze kukuelezea, kwa sababu wale ambaye wamepokea Roho Mtakatifu wamekuwa na nafasi nzuri sana ya kuwa wananena kwa ndimi, ya kuwa wana maono. Wanapaswa kuwa watu walio na maono, watu ambaye wanaona umbali, wana maono, wanatabiri. Kwa hivyo tunataka kuangalia ni kwa nini pia hizi nafasi hazitumiki katika kanisa. Haleluya. Sema amen. Kuna nafasi zingine tukizitafuta zinaonekana kwa umbali. Ndio maana kijana akasimama akasema ya kwamba wengine wanapokubali kujifungua wanajazwa Roho Mtakatifu, wengine bado wanaangalia, wanasukuma yule ambaye amejazwa. So kuna nafasi ambaye ningependa tukaiangalie kwa undani sana, kwa sababu kuna watu wako katika Roho na kuna wengine walikuwepo kwa Roho wakaondokewa na Roho. Sema amen. Nataka kukuonyesha unapoondokewa pia na Roho ni nini inaweza ikafanyika kwa maisha yako.
A.
Na kwa hivyo siku ya leo kuna mambo kadhaa tutaweza kuyakamata na kuyarejesha ili tukaelewe kile ambacho kinafanyika. Na hii nyumba litahakikisha kila mmoja aliye kwa huu ukumbi anajazwa na Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka huko nje kwa vijiji na kwa boma zenu, watu walio karibu na nyinyi watawaogopa kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakuwa wanawasikia hivi, huyu ni fulani, anajua huyo ni Mkristo, amejazwa na Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakristo sema amen.
Amen.
Wangapi wako tayari kukubali huyu Roho?
Amen.
Mpatie Bwana sadaka makofi.
Thank you, Jesus.
Hebu tuongee, tutazame ni nini Yoeli aliposema hapo chini kwa Matendo ya Mitume 2 mstari wa 16. Hebu msomaji tuingie.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 16.
Ehe. Ehe.
Lakini jambo hili
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Mstari wa 17.
Ehe.
Itakuwa siku za mwisho,
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawapatia watu wote, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wengi, wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
asema Mungu, nitawamwagia watu wote, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako.
Yes.
Naomba likatuongoze na ukaachilie Roho wako Mtakatifu akatufundishe. Tunakubali kuongozwa na huyu Roho, tunakubali kukemewa na huyu Roho, tunakubali kurekebishwa na huyu Roho. Roho, kwa sababu unayo kazi katika maisha yetu.
Amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Joeli akanena akiwa ametumika na Mungu akiwa nabii. Sema amen.
Amen.
So akaanza kuviongea vitu ambavyo vitaweza kufanyika na vitatendeka. Haleluya.
Amen.
Na alipoongea hivi vipengele ambazo ninataka kuviongelelea, ningependa utafakari sana kwa nini aliponena haya maneno na mpaka wa leo hayaonekani sana sana katika makanisa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna roho zimetembea nyingi za kuwa ule roho aliye ndani, roho wa Mungu aliye ndani yako. Kuna roho zinatembea na hizi roho huwa zikifunga, huwa zikiua, kwa sababu hauna nafasi ya kujiachilia vema mbele za Bwana. Haleluya. So leo utasema nabii aliye mbele yako hakunenee, akupatie, na utakapopewa kubali kupokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu nawe kubali kupokea.
Kubali kupokea.
Haleluya.
Amen.
So hebu turudie huo mstari tena. Huu nabii alizungumzia. Tuendelee.
Mstari wa 17.
Mstari wa 16 nayo tuanzie.
Mstari wa 16.
16.
Lakini jambo hili
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Mstari wa 17.
Yoeli alikuwa nani?
Nabii.
Yoeli alikuwa nani?
Nabii.
Ambia aliye karibu nao alikuwa nabii.
Alikuwa nabii.
Mwambie alikuwa nabii.
Alikuwa nabii.
So kwa kinywa cha nabii kukatoka haya maneno nataka kukupatia. Sema amen.
Amen.
Na ningependa uyakamate vizuri kwa sababu yalikuwa yanatoka katika kinywa cha nabii.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Aliye katika madhabahu ndiye nabii Yoeli siku ya leo.
Amen.
Ndiye anataka kuzungumza leo. Ndiye anataka kuachilia mawasiliano yako ya siku ya leo.
Amen. Amen.
So katika haya madhabahu kuna nabii Yoeli.
Yeah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na huyu nabii anataka kuachilia unabii siku ya leo.
Amen.
Wangapi wako tayari kupokea huo unabii?
Yeah.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Akanena akiwa katika maono. Alikuwa akiyatabiri kwa sababu alikuwa nabii. Na nabii lazima awe kwa maono. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana kile anachokinena akiwa anatumika kwa unabii, anakiona kikifanyika kwa macho ya kiroho. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mstari wa pili ukasema nini?
Mstari wa 17.
Ehe.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu,
Ehe. Itakuwa siku za mwisho asema Mungu,
nitawamwagia watu wote roho yangu,
nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Ukiona mzee aoti ndoto ya mbingu, hana roho wa Bwana.
Yeah. Eh.
Haleluya.
Amen.
Ukiona vijana wenu, jiulize kama mzazi, mbona mtoto wako hana unabii?
Eh.
Mbona mtoto wako hana maono? Haleluya.
Amen.
Jiulize hata wewe mwenyewe, kwa nini huna unabii? Kwa nini hauna maono? Kwa nini mzee hana ndoto?
Eh.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Anza kuingia kwa haya maneno sasa.
Yes.
Vaa hizo viatu kuanzia sasa.
Eh.
Anza kujiuliza katika mawazo, mbona mimi sina unabii?
Eh.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Pamoja? Wangapi tunaelewana? Haleluya.
Amen.
Anza kujiuliza kwa sababu sasa watoto wenu wako hapa. Haleluya. Wewe mwenyewe uko wapi?
Amen.
Hapa. Mzee yuko hapa.
Ah.
Leo kuna hatari katika ulimwengu wa roho.
Yeah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaelewa kwa nini wazee hawaoti ndoto. Kwa nini hawatupei ndoto zao.
Yeah. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wengine si kuota wataota, lakini nafasi ya kuota ni ya nani?
Amen.
Ni ya nani?
Ya wazee.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa Biblia nafasi ya ndoto ni ya nani?
Wazee.
Haleluya.
Amen.
Wanaota ama hawaoti?
Wanaota.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama wazee wanaota waniinulie mkono. Wangapi wanaotanga?
Haleluya. Wao wacha. Wanaota wakikimbizwa na nyoka, wanaota wakiuliwa, wanaota wakikimbizwa, hawaoti ndoto za mbingu. Kwa nini? Kwa nini hiyo sehemu haionekani? Haleluya.
Amen.
Hebu rudi kwa hiyo mstari wa 17 hapo sasa, tutembee polepole na wao. Haleluya.
Amen.
Ndio niulize mambo kadhaa, kwa sababu hii ndio nafasi nataka tukaingie ndani yake siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili tukatafute hivi vitu ambavyo havionekani katika kanisa vikaanze kuonekana.
Amen.
Lazima vipatikane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuendelee, tuendelee.
Mstari wa 17. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu,
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, wana wenu binti zenu watatabiri.
na wana wenu na binti zenu watatabiri.
Hebu simama hapo. Haleluya.
Amen.
Wangapi walio na kutabiri watoto mlio na wao? Haleluya. Na hata kana kwamba wewe ni mtu ambaye anatabiri, inua mkono nikuone.
Amen.
Mtu anatabiri na nataka utabiri leo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Usiwe unatabiri huko kichakani hapa, ukikuja hauna utabiri, si ndio? Haleluya.
Amen.
Kama unatabiri, inua mkono tu unatabiri. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka kumuona aliye na unabii. Kama umekosa, lakini leo ataonekana.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hapa watatabiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutakapoingia katika sehemu ya roho, lazima watabiri.
Amen.
Lazima waingiwe na roho ya kutabiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa lazima watabiri. Tunamwaga Roho Mtakatifu siku ya leo.
Amen.
Kila mmoja ataingia kwa ndimi.
Amen.
Au sipendi, lakini leo sitakukamata. Ikifika hapo mtu anaanza kujiandaa. Hebu tuendelee hapo chini inasema nini?
Na vijana wenu wataona maono.
Vijana wenu wataona maono. Hebu simama hapo. Haleluya.
Amen.
Vijana inua mkono sema amen.
Amen.
Vijana inua mikono sema amen.
Amen.
Vijana tumpatie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Umeambiwa mtafanya nini?
Tutaona maono.
Utakuwa na wangapi wanayo maono?
Maono.
Vijana. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wazazi, anza kujiuliza, kwa nini vijana wenu hawana maono? Ni kwa nini hawana maono hao vijana? Haleluya. Kwa sababu hawana pengo ya nini?
Amen.
Ya Roho Takatifu. Lakini akiingia watakuwa na maono.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tunamwaga Roho Mtakatifu kwa vijana wakuwe na maono.
Amen.
Mko na maono? Haleluya. Hapo hapa hivi na maono ulio nayo utaniambia siku ya leo. Utaanza kuyatoa hapa hapa. Haleluya.
Amen.
Maono yako ni yapi kama kijana? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maono ni yapi? Uko na maono yapi siku ya leo?
Amen.
Hebu uliza mwenye aliye karibu na uko na maono?
Uko na maono?
Muulize basi, uko na maono?
Uko na maono?
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko yasema nini? Tuendelee. Tuingie kwa maandiko, tuendelee.
Na wazee wenu wataota ndoto.
Na wazee wenu wataota ndoto. Hapa tugeuke kwa wazee. Wazee, Bwana asifiwe, inua mkono. Inulie mkono tu, amen. Patia Bwana sadaka ya makofi wazee.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Uko na ndoto? Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wako na ndoto? Amen. Ai, Bwana asifiwe sana. Kuna mmoja ako na ndoto na tutasikia hiyo ndoto yake. Haleluya.
Amen.
Asema amen.
Amen.
Na ni lazima leo ikuwe na matendo kwa sababu kuna roho hapa. Haleluya.
Amen.
Sehemu ya roho ifanye kazi, matendo ionekane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Gerard, Bwana asifiwe. Hauna ndoto? Ilikuwa ya mwaka jana. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwaka huu hata ndoto hakuna, eh?
Amen.
Iko ama hakuna? Bwana asifiwe sana. Yoka, Bwana asifiwe. Ndoto, kuna ndoto? Bwana asifiwe sana. Kama Bwana asifiwe, kama ni mtumishi, uko na ndoto? Amen. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So watakuwa na ndoto. Kwa nini hii nafasi haipatikani katika nyumba ya Bwana? Haleluya.
Leo na tutakapoitafuta itapatikana.
Amen.
Itapatikana.
Amen.
Nataka tukairejeshe sehemu ambaye iliyopotezwa, iliyokuondokea, ianze kukurejea.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey. Wangapi wanataka kurejewa na kile kilichoondoka? Patia Bwana sadaka makofi.
Thank you, Jesus.
Maandiko yakasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 18.
Ehe.
Na siku zile
Na siku zile
nitawamwagia watumishi wangu
nitawamwagia watumishi wangu
wanaume na wanawake, wanaume na wanawake,
wanaume na wanawake, roho yangu, Nao watatabiri.
roho yangu, nao watatabiri.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Na roho aliye ndani yangu aanze kutembea kwa huyu mtumishi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeanza kuachilia na mjue kuna kitu kitaanza kufanyika katika roho aliye ndani aanze kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Watakaye kubali huyu roho lazima atumike.
Amen.
Anasema nitaachilia kwa watumishi wangu, nitaachilia kwa wamama watumishi, nitaachilia kwa wazee watumishi, nitaachilia roho wangu.
Amen. Amen. Yes.
Hey. Sema amen.
Amen.
Wangapi wanahitaji huyo roho?
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Huyu roho lazima apate nafasi. Haleluya.
Amen.
Tunataka kutumika katika roho.
Amen.
Na roho akiwepo hatutakuwa na ugumu wa kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Itakuwa rahisi sana kufanya kazi ya Mungu. Ni kwa nini? Kwa sababu huyu roho anaonekana na anafanya kazi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Tumefika mstari wa ngapi?
Mstari wa 18.
Haya, tuendelee.
Mstari wa 19.
Ehe.
Nami nitatoa ajabu,
Nami nitatoa adhabu, ajabu katika mbingu juu,
ajabu katika mbingu juu, na ishara katika nchi chini,
na ishara katika nchi chini, damu na moto, Na mvuke wa moshi.
damu na moto, na mvuke wa moshi.
Haleluya. Tuendelee.
Mstari wa 20.
Ehe.
Jua litageuka kuwa giza,
Jua litageuka kuwa giza, mwezi kuwa damu,
na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana
kabla ya kuja siku ile ya Bwana
iliyo kuu na iliyo dhahiri, na iliyo dhahiri.
kuu Na iliyo dhahiri. Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, ukiwa kwa roho utaijua.
Ukiwa kwa roho utaijua.
Haleluya.
Amen.
Mwambie tena, ukiwa na maono utaiona.
Ukiwa na maono utaiona.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo nataka tuanze kujiandaa katika roho ili kila kitu kinachofanyika nyumba ya Bwana kifanye kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutafurahi tukiwa na watu wanaona maono hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana hata ukiwa mwenye dhambi utaogopa kukuja, maana unajulikana. Utaonekana.
Amen.
Ukiwa mchawi utaogopa, maana utaonekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kuna wengine watasema, sitaenda hiyo kanisa maana mimi ni mwenye dhambi nitaonekana. Haleluya.
Amen.
Tuachilie huyo roho, si ndio?
Ndio.
Roho aanze kufanya kazi. Sema amen. Amen. Ambia aliye karibu na roho aanze kufanya kazi.
Roho aanze kufanya kazi.
Sema amen.
Amen.
Sasa kuna hatari kwa watu walio katika roho. Haleluya.
Amen.
Hebu tuingie katika kitabu cha Luka 11 mstari wa 24. Na sasa hapa sasa kuna hatari. Sema amen.
Amen.
Nataka kutangaza hatari ya walio katika roho.
Amen. Basi pamoja nasi katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 11 kuanzia mstari wa 24. Pepo mchafu amtoka mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipoona husema.
Pepo mchafu
Mstari wa 25.
Ngoja kidogo sasa. Sema amen.
Amen.
Wangapi wako katika roho, si ndio? Tuko katika roho, tunafundisha, si ndio? Sema amen.
Amen.
Sasa hapa kuna hatari. Maandiko yasema pepo mchafu amtokapo mtu. Bwana tutakemea hiyo pepo na itatoka. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nasema mapepo yatii na yatoke, kwa sababu kuna wengine wamefungwa na mapepo, wamekosa roho wa Bwana kwa sababu wamefungwa.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapo lazima tufungue watu.
Amen.
Kama tunataka watu wajazwe na Roho, lazima wafunguliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima kwamba wakombolewe. Wangapi wanataka kufunguliwa? Amen. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Pepo mchafu atokapo mtu. Hebu tuendelee na hiyo mstari. Rudia tena.
Pepo mchafu amtokapo mtu
Pepo mchafu amtokapo mtu
hupitia mahali pasipo maji,
hupitia mahali pasipo maji,
akitafuta mahali pa kupumzika,
akitafuta mahali pa kupumzika, asipoona usema.
asipoona husema.
Bwana apewe sifa.
Mstari.
Sema amen.
Amen. Amen.
Sikiza sauti ya pepo. Maana kuna watu walikombolewa wakatokwa na mapepo wakajazwa na Roho. Sasa kumbuka vipengele, kumbuka kile ambacho nilikuwa nafundisha. Mambo mangapi? Matatu. Niliwaonyesha chupa ya soda ambayo tuliita hapo ni pepo, nikaweka glasi katikati, haikuwa na kitu, tukaita mwanadamu asiye na kitu. Sema amen.
Amen.
Tukaweka ingine mwisho chupa ya maji, tukasema ni Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Katika hali ya Roho Mtakatifu, sasa huyu aliye na Roho ana pepo. Sema amen.
Amen.
Yule amejazwa na Roho ana nini? Pepo. Huyo amekombolewa na ako sawa. Asiye na Roho ako na nini? Asema amen.
Amen.
Kuna roho inamfunga ya pepo. Au sikubali kuongea uongo. Sema asiye na roho kuna pepo.
Asiye na roho kuna pepo.
Kama ni wewe sua ya kwamba kuna pepo tunataka kuondoa, ndio roho apate nafasi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na hiyo pepo itoke ujazo.
Hiyo pepo itoke ujazo.
Usiogope leo. Unajua kuna watu wanaogopanga hapa. Kuogopa kuko hapa, uoga umejaa. Mtu anasema ai, nikae kama fulani, hapana. Lakini nitaachilia huyo roho. Biblia inasema atamwagwa juu yetu siku ya leo.
Amen.
Atajaa.
Amen.
Lazima afanye kazi. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka huyu roho aanze kufanya kazi. Sasa lazima ukubali ukombolewe. Ukubali huyu pepo afanye nini?
Kazi.
Pepo atoke. Si afanye kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukubali pepo afanye nini?
Atoke.
Aone mlango atoke. Sawa sawa.
Amen.
Sasa unapokombolewa kuna hatari, maana pepo anakuja anatafuta mahali pa kupenya kwa yule aliye katika roho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wacheni niwaambie, kuna wengine si hawananga roho. Wakati mtu amejazwa na roho, yeye anaenda kufunga ule roho aliye ndani ya ule amejazwa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaona wale wanajazwa hapa, jua ya kwamba kuna adui anataka kufunga kile kiko ndani yako. Lazima uwe mwombaji sana.
Amen.
Kama lazima uwe mwombaji.
Amen.
Unaona tu ukijazwa Roho Mtakatifu, jua kuna adui pia atapigana na wewe. Usilale na usinyamaze. Jua bado kuna nani? Adui. Na huyo adui anatafuta nini? Tuendelee.
Mstari wa 25. Nitarudia nyumba yangu
Nitarudia nyumba yangu niliyotoka.
niliyotoka.
Haleluya.
Amen.
Ni nani anaongea?
Pepo.
Ni nani anaongea?
Pepo mchafu.
Mahali ambapo alitolewa na akaondoka pana Roho Mtakatifu. Wakati umeslide, umekataa kuendelea kujazwa na kuomba, anasema nitarudi kwa nyumba yangu. Sasa hiyo ndio nyumba yake, anafanya nini? Anatafuta. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanataka kumpea nafasi? Haleluya. Na kuna wengine hapa walimwachilia akaona nafasi. Ndio maana roho aliyekuwa ndani aliondoka. Kwa hivyo alitoka kwa hiyo nyumba wakati ambapo ulijazwa Roho Mtakatifu. Sasa umeachilia roho akaondoka, akarudi wapi? Kwa ile ile nyumba. Sasa wewe unamshangaa mshangaa mwingine anapojazwa Roho Mtakatifu unasema ai ai ai, unafunga macho uko hapo, leo unafungulie, unamwangalia amejazwa. Sasa hiyo wewe unajifanya unafanya nini? Unaomba Baba katika jina la Yesu. Auombi, uko hapo kwa sababu roho alikuondokea. Macho yako hapa kona hii yako hii, alafu unafunga macho, unainua mikono, unajifanya kidogo, unainua tena, unaifanya, unainua tena, unaanza
Amen.
Kuna wengine wanamshangaa yule aliyejazwa Roho, maana alimpea shetani nini? Nafasi. Uliyekuwa umejazwa, hiyo nafasi ikarudi tena. Akasema ninapotafuta mahali pa kuingia kwa yule ambaye amejazwa Roho, maana nimekosa, nitarudi kwa ile nyumba yangu. Maana hiyo nyumba iko na nini?
Nafasi.
Iko na nafasi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Nianze kuinua waliokuwa kwa roho hapa hivi katikati yetu, wale walikuwa wamejazwa roho kabisa, walikuwa katika ndimi vizuri, lakini kwa saa hii ni ile ya kung'ang'ana aingie. Haleluya. Ama afanye kazi. Si wako hapa? Nianze kuwaita na majina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wanataka nianze kuitana? Unaogopa uwe ni wewe utaitwa, si ndio? Hutaki kuinua mkono, lakini nitakuita baadaye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uliachilia nafasi yako ikatumika, na wakati ambapo uliachilia hiyo nafasi mpaka saa hii anatumika ndani, maana alirejea kwa ile nyumba yake. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu tuendelee.
Mstari wa 26. Hata
Hata
afikapo akaiona imefagiwa
afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda
na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba
akachukua pepo wengine saba
walio waovu kuliko yeye mwenyewe, waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko
walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo. Na mtu ule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
ya kwanza. Kubarikiwa kwa Israeli.
Kubarikiwa kwa Israeli. Mpe Bwana
Samahani, kwa kweli.
Ya?
Kubarikiwa kwa kweli. Kubarikiwa kwa kweli.
Kubarikiwa kwa kweli. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Can you imagine sasa ulikuwa katika roho ukampatia shetani nafasi. Shetani alipokuja kuchungulia akasema, wow, imefagiwa vizuri, wow, imeoshwa vizuri, wow, ni safi zaidi na ninaweza nikaingia. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa sababu ulimuweza ukamuondoa ndani akatoka, anasema na sikuji peke yangu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema sasa tena ndio ulinifukuza, nikatoka nikaenda. Wacha sasa nimekuta nyumba iko safi, umeisafisha vizuri, umeiandaa vizuri, na kwa sababu usije ukaniweza tena, wacha nikatafute wenzangu. Sasa wanakuja polepole polepole, anakuja anakuambia wewe ni mmoja wa kuingia pale, wewe ni wa pili wa kuingia, wewe ni wa tatu wa kuingia, wewe ni wa nne, wewe ni wa sita, na mimi ni wa saba, twende tuingie. Wanakuja wamejiandaa. Haleluya.
Amen.
Hatari ya mtu aliye katika, Bwana apewe sifa.
Amen.
Hatari ya mtu aliye katika roho ni hiyo sasa, kumkubali aondokewe na roho wa Bwana. Kuna hatari.
Amen.
Hao ndio watu unang'ang'ana na wao katika kanisa. Hata ukiingia kwa kutoa, yeye ako one max. Get set. Imefikia katikati anasema go. Maana amefungwa hata matoleo haezi akayapata. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sehemu ya huyu roho wa shetani, Biblia inasema hali yako utakapomkubali aingie inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwa hivyo afadhali hata kwanza pale hauko umejazwa nini? Roho Mtakatifu. Sasa hiyo ni mmoja tu tutapigana na yeye, aondoke kwa haraka, roho aingie. Kuingia tena hapo, wakiingia tena wanarudi wakiwa wangapi? Saba. Hali inakuwa mbaya zaidi kuliko ya kwanza. Bwana Sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kila Jumapili ni kuondoa moja, toka, inatoka. Ingine inakuja inakwambia bado tulibaki. Haleluya.
Amen.
Pepo toka, inakwambia ndio mimi nimetoka, lakini wamebaki. Wangapi wamebaki? Sita. Nakuja unakwambia tena pepo toka, wanakwambia ndio, nimekubali, nimetoka. Lakini mwenye kuwaleta kutoka kwake inakuwanga vigumu. Hao wengine walioletwa wanaweza wakaondolewa, lakini aliyewaleta anaweza akakata kwa kutoka, anaweza akaichelewesha kwa njia ya kufanya nini? Ya kutoka. Hali inakuwa mbaya zaidi kuliko ya kwanza. Hatari katika roho. Haleluya.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 9. Nami nawaambia,
Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wangapi wanataka kuomba? Haleluya.
Amen.
Maombezi yako yanakuanga yapi? Ni nini wanga ukiomba? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni nini wanga ukiomba? Hata waleo utaomba nini? Maombezi yako ni yapi? Katika hali ya kujiunganisha wewe na Bwana, ni nini ambacho unachoomba? Nataka ombi lako likuwe tofauti siku ya leo na kile wanga unaomba. Omba utapewa, tafuta utaona. Ni wangapi wataomba? Haleluya.
Amen.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Hebu rudia hiyo mstari tena.
Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kuna mambo mangapi?
Matatu.
Sema amen.
Amen.
Kuna mambo mangapi?
Matatu.
Moja. Moja.
Ombeni mtapewa.
Sema kwa sauti moja.
Ombeni, tafuteni, bisheni,
Pili, tatu, ya nne. Unapobisha mlango inafanya nini?
mtafunguliwa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hiyo ndio nataka ikuwe ndani yako siku ya leo.
Amen.
Usitafute mbali. Kitu ya kwanza utaingia kwa kufanya nini?
Kuomba,
Cha pili,
kutafuta.
anza kutafuta sasa, hata kwa maono. Anza kuitafuta na maono. Ni nini hiyo? Nimeiombea miaka mingapi? Wacha ianze kukuja sasa. Nimepigana hii vita miaka mingapi? Imekuwa ya miezi mingapi? Anza sasa, ingia kwa hiyo maono, anza kukoroga hiyo akili. Nataka tukue katika ombi. Sema amen.
Amen.
Katika maombi pisha.
Mtafunguliwa.
Sema amen.
Amen.
Mlango wako utakapofunguka hautafungwa tena. Hautapata nafasi ya kufungwa.
Amen.
Shetani hatafunga mlango uliofungua.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ule mlango utafungua siku ya leo. Ule mlango utabisha siku ya leo. Hautafungwa tena.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ndio nafasi nataka tukaingie. Ya kuomba, ya kutafuta, ya kubisha, ya kupokea.
Amen.
Come on.
Amen.
Kuna mambo nataka tukayapokea siku ya leo.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kana kwamba utaachilia roho yako. Bisha kwanza.
Amen.
Omba Bwana nifungulie. Hallelujah.
Amen.
Huu mlango utakapofunguka, kile ulikuwa unataka utakiona kwa macho.
Amen.
Kwa hivyo utakapoona kwa macho, kile kitakuwa kimebaki ni kupokea.
Amen.
Come on.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Omba. Bisha. Funguliwa.
Amen.
Pokea.
Amen.
Come on.
Napokea.
Hiyo ndio kitu ambacho tunataka siku ya leo.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Katika maombi kuna vitu nataka mkavipokee.
Mrefu. Yule aliyekuwa adui wako ako katika roho na wewe hukuwa katika roho. Sasa ingia katika roho muone.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waze kumuona. Waze kumwambia hauna nafasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10. Kwa kuwa kila aombaye hupokea,
Kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye Atafunguliwa.
naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Huwezi ukaingia katika hali ya kutafuta ukose. Hauwezi. Kama uko katika roho, hautatafuta ukose.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hautabisha ikose kufunguka. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hautaenda kwa magoti unaisha ukose kupokea.
Amen.
Na hiyo ndio kazi nataka tukafanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wamekufunga usipone, utapona. Na Roho wa Mungu akinena hapa, kwa hii madhabahu kuna uponyaji.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Kwa hii madhabahu kuna kuinuliwa.
Amen.
Kwa hii madhabahu kuna kubarikiwa.
Amen.
Kwa hii madhabahu kuna baraka.
Amen.
Kwa hii madhabahu kuna kufunguliwa.
Yes.
Oh, haleluya.
Amen.
Kuna roho atakaposhuka atafanya maajabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata hii unaona wazee wataamka. Leo kuna roho atakaposhuka watakuja Jumapili na ndoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunaachilia ndoto zitambae.
Yes.
Tunaachilia roho wa maono.
Yes.
Tunaachilia roho wa unabii.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anayetaka unabii pokea.
Napokea.
Come on.
Napokea.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Anayetaka unabii pokea.
Napokea.
Kuna roho atatembea hapa siku ya leo.
Amen.
Wow.
Amen.
Wow. Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Kuna roho wa maono. Nakualika Roho wa Bwana. Nakualika Roho wa Bwana. Sehemu yako ishuke na kufanya kazi. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naishi kuna roho wa Mungu anashuka na kuna watu watakombolewa. Kuna watu wanaenda kupokea baraka zao.
Amen.
Hebu na tusimame. Hebu na tusimame.